Tabora, karibu Toronto.
Kupitia kitabu chake cha Ebeneza, msaada wa Mungu katika utumishi, Askofu Francis Ntiruka anaeleza kuwa mwaka 1961 kwa mara ya kwanza alibahatika kupanda ndege kubwa akielekea nchini Australia kwa ajili ya masomo ya miaka 2 katika chuo cha theolojia cha Mo. Na baada ya miaka hiyo kumalizika, alilazimika kurudi nchini Tanzania. Lakini je, kwa usomi wa hali ya juu aliyoupata huko Australia, waumini wa Kiafrika nchini Tanzania, hususan katika eneo alilopangiwa kuhudumu, walimpokeaje?
Sasa wakati napata masters nilikuwa tayari nafundisha chuo cha wachungaji. Chuo cha wachungaji walinipokea tu kama kawaida. Waumini wa kawaida wasingejua kwamba nimepata kitu cha namna hiyo, lakini wachungaji niliokuwa nawafundisha walipokea tu vizuri, na maana niliwaletea nakala ya ile andiko langu la masters nikaweka kwenye maktaba, hata ikawa kichocheo kwa wengine kusoma zaidi, kwa sababu waliona kumbe inawezekana.
Askofu Ntiruka alikuwa na kazi kubwa sana ya kupandikiza makanisa mengine katika dayosisi. Ni kazi ambayo ilikuwa inahitaji moyo sana na pia kuvuta kupata watumishi katika makanisa hayo, kusomesha wainjilisti, ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Mara baada ya kuwasili mjini Tabora, pamoja na kwamba alikabidhiwa gari ya aina ya Bedford, lakini pia alikabidhiwa baiskeli ambayo aliitumia kwa ajili ya kuwatembelea Wakristo, hususan wanajeshi wa Anglikana waliokuwa wanaishi kambi ya jeshi Milambo.
Wakati ule nikiwa mchungaji, kama unavyojua hapa Milambo kuna jeshi, na mwaka ule basi mimi nilikuwa ni mchungaji wa wanajeshi, nilikuwa kila wiki na kwenda kuwafundisha neno la Mungu. Nilipewa nafasi hiyo. Halafu Jumapili wanakuja na gari lao kusali hapa kwenye kanisa letu. Kama unavyojua, baadaye tulijenga kanisa kule kule jeshini. Kwa hiyo walikuwa tena hawana haja kuja hapa. Lakini nilikuwa mchungaji wa jeshi, na nakumbuka mwaka wa 64 mwezi wa pili kulikuwa na namna ya mapinduzi jeshini. Kwa hiyo wakati ule mimi nilikuwepo, na tuliona ndege nyingi za Kiingereza zinapita hapa juu yetu zinakwenda kuzima huo mgawanyiko uliokuwa jeshini. Na wanajeshi walinipenda sana, wengine wamekuwa waumini wa kanisa letu mpaka leo.
Katika utumishi wake wa uamsho ndani ya kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora, miongoni mwa changamoto kubwa alizokumbana nazo ni pamoja na swala la utaifa, kwani katika miaka hiyo ya 60 ndiye Mwafrika pekee aliyetumwa kuongoza ibada kwa Wahindi, Wazungu na Waafrika wachache waliobahatika kuingia katika ibada hizo.
Mimi wakati wa Ntiruka nilikuwa mzee wa kanisa, nilibahatika kwa nafasi hiyo, lakini pia namshukuru Mungu kwamba tuliendelea kufanya naye kazi kama askofu wetu wa jimbo la Tabora, na tulifanya naye kazi kwa kweli vizuri. Alikuwa ni kama mwalimu, alikuwa anatufundisha namna ya kuongoza kanisa tukiwa wazee wa kanisa, na tuliendelea kudumu hivyo, na tuliendelea kuonyesha mshikamano katika uzee wa kanisa, katika kulichunga kundi na katika nyadhifa mbalimbali alizokuwa ameendelea kutuongoza.
Ama hakika si kila mtu ana uwezo wa kuandika kitabu na kutoa ushuhuda wa maisha yake kabla ya kutwaliwa katika dunia hii. Nini hasa kilimsukuma Askofu Ntiruka kuandika kitabu hiki cha Ebeneza, msaada wa Mungu katika utumishi?
Msukumo hasa ni ushuhuda. Ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu amekuwa pamoja nami tangu nizaliwe mpaka sasa. Ushuhuda ya kwamba wakati nazaliwa nilizaliwa kimuujiza, kwa sababu mama alikuwa amepoteza mimba nyingi na hakutazamia kwamba mimi nitazaliwa. Hata alifikiri hata mimba hii itapotea tu kama mimba zingine. Kwa hiyo mimi nashuhudia kwamba nilizaliwa kimuujiza na nikakua kinyume na mama alivyotazamia, maana baba alifariki mapema. Kwa hiyo mama alinilea akanikuza. Ushuhuda nashuhudia jinsi alivyonilea na kunikuza. Nashuhudia jinsi nilivyoitwa kwa kazi ya Mungu. Kwanza kabla ya kuitwa nilikuwa nimeokolewa na Kristo nikiwa shule ya msingi huko Katoke. Nilipookolewa basi niliendelea na masomo yangu kama kawaida, kama mtu aliyeokolewa. Baadaye nikaitwa kwa kazi ya Mungu, na katika kazi hiyo nimefanya kazi sehemu nne. Sehemu ya kwanza nimefanya kazi ya kichungaji hapa Tabora.
Sehemu ya pili nikaenda kuwa mwalimu na mkuu wa chuo cha Kongwa cha wachungaji. Sehemu ya tatu nikaenda kule Kasulu nikawa katibu wa dayosisi. Na sehemu ya nne nikarudi tena Tabora kuwa mwanzilishi wa dayosisi ya Tabora. Kwa hiyo katika sehemu hizo nne zote kwenye kitabu nimeshuhudia jinsi nilivyoanza na kuendelea na kazi hizo na Mungu alivyoniwezesha, ni ushuhuda hasa.
Changamoto nyingine iliyokuwa inamkabili ni useja, yaani umri mdogo aliokuwa nao, hivyo wazee wengi walikosa imani na kuwa na mashaka makubwa ya kuhudumiwa na mchungaji kijana, ambapo katika kukabiliana na changamoto hii aliongozwa na kuanza kufanya mazungumzo na dada mmoja ambaye alikuwa muuguzi huko eneo la Sikonge aliyefahamika kwa jina la Gelda Kalindimia, ambaye naye pia alikuwa mwana uamsho, na ndipo mwaka 1967 walifunga ndoa.
Mimi nafikiri sisi ndio tunawajibika zaidi kukisoma hicho kitabu na kujua historia ya kanisa la Anglikana Tabora, lakini pia niwaalike waumini wote wa Dayosisi ya Tabora na waumini wote wa kanisa la Anglikana Tanzania, kwa sababu Baba Askofu Ntiruka ni maaskofu wachache wa ambao wamebakia wenye umri mkubwa, nafikiri ana miaka 80 na kitu sasa hizi. Tukiangalia ni baba askofu wa kwanza, pia ni mchungaji wa kwanza kupata masters katika kanisa la Anglikana Tanzania. Kwa ana vitu vingi ambavyo tunapaswa kuviiga. Kwanza kabisa ni mafundisho ya kutosha kuhusu kanisa la Anglikana Tanzania, lakini pia na mahusiano na kanisa la Anglikana ulimwenguni, lakini pia ni kuhakikisha kwamba utume unaendelea katika kanisa la Anglikana Tanzania.
Je, hali ya uamsho na utumishi ilikuwaje baada ya kuanza maisha haya ya ndoa na mke wake mpendwa Gerda Kalindimia? Tafadhali usikose kufuatilia makala ijayo.
Pamoja na kuwa mwalimu na mchungaji katika Wakristo, nilipata nafasi mwishoni baada ya kustaafu hapa, nilikwenda kuwa mchungaji wa walimu na wanafunzi katika chuo kikuu cha Yohana Mtakatifu. Pale ndipo nimestaafu mara ya pili.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.